Africana TV au WTV tumepata hii fursa ya kuanza kuzungumza na watu kwa lugha ya Kiswahili kusudi watu wasiwe wanaogopa kusema lugha ya Kiswahili, kwa sababu na kila mtu apate fursa ya kusema mimi nitatembea, nitafanya biashara, nitafanya kila kitu kama kusoma au kutembea. Unaonaje hii hatua tumepata ya kuanza kuzungumza na wenyeji au wananchi nchi mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili, tuwaseme tu namna mtu anaweza?
Hii itakuwa njia nzuri na watu ambao wanafuatilia mtandao wako watakuwa na manufaa. Ni shida kila unaona kwamba wanasema kwamba Wanyarwanda wana uoga wa kuongea Kiswahili, lakini unaona namna miaka inasonga mbele, maendeleo yanakuja, na ni lazima kila mtu ajifunze au atafute lugha ambaye atatumia katika biashara yake.
Asante sana watazamaji wa Africana TV pamoja na WTV, mnatufuata pamoja na www.africanapost.com. Tunazungumza leo kuhusu lugha ya Kiswahili ambapo ni lugha inatusaidia katika nchi za Afrika ya Mashariki. Bahati nzuri marais walikutana sasa wakaanza kufungua hii EAC, ni kusema East African Community. Hii ni kitu imepatia wananchi wa nchi mbalimbali kutumika pamoja. Tunafika Rwanda leo, tunasema Rwanda, tunataka kuzungumza kwa kujiandaa kwa lugha ya Kiswahili kusudi wapate mafanikio au kutumika kwa biashara na sekta mbalimbali. Leo tuko pamoja na mwandishi wa habari Samu Gakire. Tunaenda kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili. Samu, habari?
Safi sana, nashukuru kuwa ndani ya kipindi cha leo. Asante.
Vipi na kazi ya utangazaji hapa Rwanda?
Kazi inaendelea, tunajivunia kuwa ukifanya kazi ya uandishi wa habari au ya utangazaji kwenye nchi iliyo yenye amani, hapo kazi inaendelea vizuri.
Ndiyo, vizuri. Huyu Sam Gakire ni mmoja kwa wasanii wanatumika kwa mtandao wa internet kutoka Urugendo Online TV. Ukipata hapo unaweza kusubscribe kusudi upate vipindi vyake vya kila siku. Ni vipindi ambapo vinazungumza na wasanii na kila mama na watu mbalimbali kutokana na changamoto za maisha ya kila siku. Yeye tunataka sasa tuanzie kwa swali la kwanza. Samu Gakire, Rwanda ni katika nchi zinapatikana ndani ya East Africa. Unaonaje kuhusu Wanyarwanda kuingizana ndani ya East Africa kutokana na lugha ya Kiswahili? Unaonaje?
Naona kwamba Wanyarwanda watakuwa na mafanikio makubwa, kwani Afrika ya Mashariki au East Africa Community, nchi zote ambazo zilizomo, wenye nchi au wazalendo wa nchi hizo watakuwa na mafanikio makubwa wakitumia sana sana Kiswahili, kwani tukiona kwamba Kiswahili ukiangalia Afrika, tuseme Kiingereza, Kifaransa ni lugha zingine za kigeni.
Ndio.
Tukitaka kuangalia lugha za kwetu hapa Afrika, Kiswahili ndio lugha inazungumza na watu wengi sana.
Ndio sana. Swali langu la kwanza ilikuwa kusema tunaonaje lugha ya Kiswahili kwa Wanyarwanda kujiandaa kusema lugha ya Kiswahili. Kiswahili wakati unafika unazungumza wanasikia, lakini kusema ni shida. Kwa sababu gani Wanyarwanda hawajiandande kusema Kiswahili?
Ni shida kila unaona kwamba wanasema kwamba Wanyarwanda wana uoga wa kuongea Kiswahili, lakini unaona namna miaka inasonga mbele, maendeleo yanakuja, na ni lazima kila mtu ajifunze au atafute lugha ambaye atatumia katika biashara yake.
Si lugha ya Kiswahili pekee, na lugha zingine na Kifaransa na Kiingereza.
Zingine tu.
Unaona watu wanazungumza, ukifika Rwanda unakuta watu wengi wanasema Kinyarwanda pekee. Lakini wakati anataka kuongea unaona anachunguza mwenzake na kusema, unaona anasema na Hauna uhakika. Mimi nataka kujua ni kwa sababu gani, na vipindi vya redio ukiona kwenye runinga au TV unakuta hakuna vipindi vya lugha ya Kiswahili, na wanahabari unaona wanaogopa. Ni sisi tunajiandaa kwa kusema Kiswahili tu kidogo, na sisi hatujui Kiswahili sana, lakini hii ni mwanzo kusudi kila mtu ajaribu kusema, useme kama ni makosa kama ni nini, lakini useme,
Tunajaribu. Watu wengi wanaogopa nikisema vibaya Kiswahili au lugha watanicheka.
watanicheka.
Lakini mimi napenda sana sana hao watu wanaishi karibu na boda. Hao watu
Tuseme Warusumo, Warubavu, Warusizi.
wa Rusumo, Rubavu, Rusizi. Tuangalie watu wa Rubavu na Rusizi. Wanajua Kiswahili. Si lazima waende shule wajifunze. Kwani wanajua kwamba itakuwa rahisi ili wafanye biashara, wavuke waende Rubavu au Goma, uweze kufanya biashara na mtu ambaye hamuwezi kuelewana.
Ndiyo.
Na ni lazima wewe mwenyewe ujifundishe ili ujue. Watu wengine wanaogopa kwani akisema Kiswahili inaweza kuwa ni lugha ya Watanzania, ya Wakenya, mimi naweza kuiongea na nikiongea vibaya watu watanicheka. Hakuna mtu anaweza kukucheka. Mimi napenda sana watu ambao wanajiamini kwenye maisha yao.
Aha. Africana TV au WTV tumepata hii fursa ya kuanza kuzungumza na watu kwa lugha ya Kiswahili kusudi watu wasiwe wanaogopa kusema lugha ya Kiswahili, kwa sababu na kila mtu apate fursa ya kusema mimi nitatembea, nitafanya biashara, nitafanya kila kitu kama kusoma au kutembea. Unaonaje hii hatua tumepata ya kuanza kuzungumza na wenyeji au wananchi wa Rwanda na nchi mbalimbali kwa lugha ya Kiswahili tu waseme tu namna mtu anaweza?
Hii itakuwa njia nzuri ya Wanyarwanda na watu ambao wanafuatilia mtandao wako, watakuwa na manufaa, watanufaika sana, kwani wakiendelea kusikiliza vipindi vyako nao uoga, nafikiri kwamba uoga ambao walikuwa nao utaenda, kwani unaona Rwanda kila siku inaenda mbele.
Ina maendeleo ya kila siku, tena inakimbia sana.
Maendeleo ya Rwanda yanaenda kiasi sana. Inabidi we msanii utafute namna ya kujua lugha.
Na hawa wanamuziki waanze kuimba lugha ya Kiswahili kwa sababu nyimbo zinasambaratika. Tuseme mfano
Wenye walianza acha tuwapongeze.
aha, unaona kwenye mtandao Israel Mbonyi kwa mfano nyimbo anaimba kwa lugha ya Kiswahili Nina Siri, ukiona views au wenye wanamfuata ni wengi.
Kuna walianza kidogo, Nina siri ilivuka sana.
Wengine wanajaribu kusema lugha ya Kiswahili kwa kuimba ni hawa wanaimba choirs, wanajaribu kuimba kwa lugha ya Kiswahili, watu wanafuata sana. Unaonaje changamoto gani iko katika kwa wasanii au waimbaji wa Rwanda? Kwa sababu kuna wakati unaweza ukamkuta anaongea na mwingine na mwenzake Kiswahili, ukifika Nyamirambo, Nyamirambo ni upande mwingine tutasema kwa muda. Kwa sababu gani ukikuta muziki wa Rwanda kuna nyimbo mbili au tatu ya Kiswahili pekee? Ni sababu gani? Changamoto gani?
Hiyo tulisema kwamba hawajiamini au ukitaka kuwa msanii wa nyumbani, ukitaka kuimba ili uvuke mipaka, uwe international wa kigeni, na ni lazima wewe utafute namna ya kuimba kwenye lugha ambayo
Wa kigeni inasikika katika nchi mbalimbali.
kwani ukiendelea kuimba katika Kinyarwanda hautavuka Rusumo, hautavuka
Mtu wa nchi jirani hawezi kusikia nyimbo yako.
watakujua hapa Rwanda, lakini muziki wako hauwezi kuwa biashara ambayo ya kigeni. Changamoto kubwa ni kutojiamini, kutojaribu kujifunza lugha, kuogopa kusema lugha.
Kuogopa kusema.
Mtu anaweza kujifunza. Kuna mtu amesema kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kushinda mtu ambaye ana pesa.
Unaona wazungu wengi wanafika hapa. Kuna wazungu wanaanza kusema lugha ya Kinyarwanda. Kuna wenye wanasema lugha ya Kiswahili, lakini hawezi kumcheka kwa sababu kwenye wanasema tu ndio wanaweza. Kwa sababu gani Wanyarwanda hawajiandae kusema, tuseme kusema Kiswahili? Hiyo swali nimekuwa na kuuliza. Tuseme kisha kipindi hichi tumeanza leo, utakuta ndani ya comment Watu waanza kusema watasema tumetamka.
Wamesema hapa umetamka vibaya, ungesema hivi.
Kabla ya kufuatilia kipindi yeye ana saini kwa makosa. Anasema sikia, umesema hii, umesema sentence hii, umesema bila kusema sentence hii. Kwa sababu gani Wanyarwanda wana tabia kama hii ya kuangalia mtu akisema wakakata ka kitu kidogo
Wakasambaza kwenye mitandao.
kwenye mtandao? Kwa nini?
Sasa unajua tatizo, naweza nikasema kwamba ni kuhusu utamaduni. Utamaduni wa Wanyarwanda kulikuwa na, lakini ni wachache, sio wote.
Sio wote.
Tukisema Wanyarwanda sikusema kwamba ni Wanyarwanda wote. Kuna wenyewe wametambua kwamba wana uwezo huo na wameanza kufanya hivi. Lakini tatizo ni kwamba mtu akisema kwenye utamaduni mimi ukitamka vibaya hadharani,
Unasambaratika kwenye mtandao.
watu wamekuangalia wasema ungesema hivi. Kiingereza umesema vibaya, Kiswahili umesema vibaya.
Mimi napenda mwenye anasema hivyo naye akuje aketi hapa sasa atuanze kuzungumza, kwa sababu atuambie naye aseme tuone kama anaweza kukosa kosa, kwa sababu lugha si ya mtu.
Na wajua kwamba hizi lugha zote sio lugha za mama, sio lugha zetu tumezaliwa nazo.
Ndio. Na Kinyarwanda wapi naweza kumshinda mtu?
Kinyarwanda kuna watu wengi nashinda na ni wazalendo, ni Wanyarwanda.
Aha. Aha.
Na ndio sababu watu wengi wanaogopa kusema, akisema watanicheka. Nikisikika vibaya watu wanaanza kukata hizo nani ndogo
Na watakata tena tutaona.
na hapa watakata, mkate tu, mkate hamna shida.
Sisi tutaendelea kusema lugha ya Kiswahili namna tunaweza.
Kiswahili sio lugha ya mama, lakini tujaribu kusema Kiswahili. Kiswahili kidogo ambacho najua kinaweza kukusaidia kwenye biashara yako. Najua kwamba nchi yetu imerahisisha watu kufanya biashara kwenye nchi mbalimbali. Sana sana
Watu wanaenda China, wanakwenda Dubai, wanakwenda na nchi mbalimbali hivi inaomba kujua lugha. Samu, nisaidie kwa swali la tatu, na niwapongeze sana watu wanatufuata kwenye Africana TV, WTV pamoja na www.africanapost.com. Nataka nimuulize Samu Gakire, nimewaambia kama ni mmoja katika waandishi wa habari Rwanda, wana mtandao kubwa sana, kwa sababu mkifata Urugendo Online TV utakuta iko na subscribe nyingi sana. Hii inamsaidia kupata mafanikio au hela za kila mwezi kusudi msaidie YouTube, ndiyo kazi anafanya. Swali langu la tatu inauliza, katika uandishi wa habari Rwanda au wanahabari na vituo vya habari, unaonaje ni sababu gani, ni nini unaona ukikuta ndani ya programu za radio au TV au hizi mitandao unakuta lugha ya Kiswahili ni moja au mbili tu? Shida gani?
Shida naacha sasa nipongeze au nishukuru uongozi wetu, wamejaribu kuwapa watu uhuru ili wafanye biashara kuhusu utangazaji.
Unasema serikali.
Serikali naishukuru sana, kwani tunaona redio nyingi kila siku, ma TV yanafunguliwa, wa YouTube wa Rwanda, vijana wengi wanafanya biashara kupitia
Kutia njia mbalimbali za kutangaza.
za kutangaza habari. Lakini mimi sijui kwamba isipokuwa Rwanda TV
Kuna habari ya Kiswahili na dakika tu kidogo.
mengine ma TV show sioni.
Ukikuta radio, kuko radio Rwanda hapa Kigali kuko radio zinakaribia 25 nadhani, na TV zinakuwa kama zinapita kwenye 12 hivyo.
Na ukichunguza hapo huweze kupata vipindi vya Kiswahili, kama vipo ni vichache.
Na habari. Mimi ndilo swali, ndio sababu nimekualika leo ndani ya kipindi changu na wewe ujaribu kuniambia au kunisaidia tutafute ni changamoto gani, ni sababu gani hii lugha ya Kiswahili ni lugha imeshindikana kushinda Kiswahili, Kifaransa na lugha zingine, au ni lugha watu hawataki kusema?
Lugha ya Kiswahili ni lugha kubwa, ni lugha ambayo ya maana sana kwenye watu wote, sana sana Wanyarwanda.
Tuseme Wanyarwanda, kwani ukisema Kiswahili utasikika Rwanda, utasikika Kongo, Burundi, Kenya, Tanzania, tena na Uganda.
Burundi, Uganda pia na Usumbiji unasikitika.
Hata na lugha zingine. Tumesema kwamba Kiswahili ndio lugha ambayo inasemwa na watu wengi Afrika. Lugha ambayo sio ya kigeni.
Ulimwengu, ulimwengu.
Sio, hapana, sio ya kigeni. Tukitoa Kiingereza, tukitoa Kifaransa, Kiswahili ndiyo itafuata.
Na Arabi.
Sasa hapo mimi nilijiuliza. Kuna mtu niliuliza alikuwa mwanajeshi. Kamuuliza kwa sababu gani wakati wa kukomboa nchi walitumia lugha ya Kiswahili.
Lugha ya Kiswahili. Wewe unaona hiyo tutamtafuta mtu tumuulize naye.
Lakini alinipa jibu
Na jeshi kwa mazoezi, wakati wanafanya mazoezi wanaongea kwa lugha ya Kiswahili, lakini mwaka hii imebadilishika kuwa kwa lugha ya Kinyarwanda.
ya Kiswahili ya Kinyarwanda. Lakini alinijibu kwamba walikuwa wanatoka kwenye nchi mbalimbali na wakaona kwamba nchi ambayo inaweza kuwaunga ili wote wasikie ni Kiswahili.
Nchi mbalimbali. Maanake ni kusema mwenye alitoka Burundi, Kongo, Uganda, Tanzania pamoja na Kenya walikuwa wanakutania kwa lugha ya Kiswahili.
Na ni kusema kwamba Kiswahili ilikuwa lugha ambayo iliweza kuunga watu wa East Africa Community toka zamani.
Kwako hilo ni somo gani naweza kufundisha Wanyarwanda kwa sababu kuhusu waanze kuongea Kiswahili? Kwa sababu mimi bahati nzuri nilivuka mpaka wa Kongo, mpaka wa Rusumo, nikaelekea ngambo za TZ, nikaanza kuona mafanikio kwa sababu nilijaribu kusema Kiswahili kidogo, na mimi sikusoma, sikuzaliwa huko, nimezaliwa hapa Rwanda, lakini Kiswahili changu kidogo tu ni kusema mimi niseme, wakunicheka wanicheka, naweza nikawasiliana na moto.
Unaweza ukawasiliana na mtu.
Na hiyo unasikia sio Kiswahili rahisi ile tu tunasema ni sanifu au ni Kiswahili ya wapi.
Cha kwanza, kila lugha ina lengo la kuwasiliana na mtu. Ukiwasiliana na mtu,
Muhimu ni kuwasiliana.
sio kusema kwamba mimi nisikike vizuri, niseme msamiati mizuri, niseme nini. Cha kwanza wewe ujumbe wako umefika kwa mtu ambaye unataka kumfikisha.
Aha. Aha, nilikuwa nasema hii kipindi tuna ni ya mwisho. Nilikuwa nakuuliza unaonaje hii kipindi tumeanza kwa WTV pamoja na Africana TV, itasaidia nini Wanyarwanda kwa kuweza kuanza kuzungumza na kusema lugha ya Kiswahili, na wenye watakuwa wanataka kuenda kufanya biashara kwa nchi jirani wanasema lugha ya Kiswahili?
Itawasaidia mambo mengi kupitia kuhusu mambo mengi. Nikianzia kwa acha nishukuru serikali kupitia kwenye Wizara ya Elimu. Wameanza kufundisha watoto kwenye mashule
Kwa kidato. Kwa kidato wanasoma.
Kiswahili wameanza kusoma. Acha tuseme kwamba hao watakuwa wakubwa, ingawa leo tumeona watu wakubwa wao wanaogopa. Tuseme kwamba hao wadogo watachungua, watakuwa wakubwa na Rwanda yote nzima watamaliza hii changamoto.
Watamaliza hii changamoto.
Lakini hii Afrika na hii kipindi umeanza kitasaidia watu. Tumeanza kusema kwamba nasi tumesema Kiswahili kisio kizuri. Naweza nikasema makosa, mwenzangu naye anaweza kasema makosa, lakini najua kwamba wengi mtakuja mu comment kusema hapo ungesema hivi hapo, lakini cha kwanza ni ujumbe tulikuwa tunataka kuwafikisha.
Ndiyo. Na Waswahili wenyewe. Na Waswahili wenyewe wakati unafika Nairobi unakuta Kiswahili wanasema Kiswahili, lakini ukifika Zanzibar anakwambia wewe uko mtu wa Nairobi kwa sababu Kiswahili unasema ndio Swahili ya Nairobi. Unasikia?
Banaita shenge.
Unasikia.
Kuna sanifu, kuna shenge, wa Kongo wanasema kingwana.
Aha, ukifika Kongo Mkongomani akitoka Goma au Bukavu wanafika hapa hapa Ngara au Kagera au Mwanza, wanasema hiyo sio Kiswahili.
Wakongomani wanasema tunavuka mafrontiere
Ndio wanachanga na Kiswahili na Lingala kidogo.
na Kifaransa. Lakini hii changamoto najua kwamba hivi karibu itamalizika, kwani uongozi wetu
Na kuanza kujiandaa andaa kusema lugha.
umewepa kila mwananchi huru kwenda kufanya biashara. Tena kuna vipindi hata hiki kipindi kinaweza kuwapa watu kujiamini. Mtu anaweza kusema hawa wanaweza, mimi kwa sababu niweze sikajaribu.
Tumalizie hapa kipindi chetu. Umejaribu kutembea kama mwandishi wa habari na najua kwamba umetembea mbali, umetembea nchi jirani, Burundi umefika, Uganda umefika, pia na Tanzania nadhani umefika.
Nimefika.
Kwa sababu gani unaona waandishi wa habari hapa Rwanda wanapenda kubaki ndani ya nchi bila kutembea tu waone nchi jirani ya nchi mbalimbali zipo namna gani? Nasema wachache wanatembea najua, lakini wengine unakuta ni watu na Wanyarwanda wengi wanataka kubaki hapo nyumbani bila kuenda kuangalia. Ukiangalia kwenye uwanja wa watu wanaombea passport unakuta Wanyarwanda ni wachache. Na wakati unatembea katika mtaa kama mkoa unakuta ni wangapi wana vitambulisho vya kuenda nje, unakuta ni wachache.
Ni wachache.
Tuanzie kwa waandishi wa habari. Kwa sababu gani waandishi wa habari wa Rwanda unaona ni wachache wanatembea tu kwa nchi jirani kuona vipi?
Tukisema kuhusu uandishi wa habari, ukiangalia miaka michache iliyopita unaona kwamba kuhusu utangazaji hapa Rwanda ulikuwa hauna maendeleo makubwa,
Hauna mafanikio kubwa.
hata mafanikio. Najua kwamba hii mitandao ya YouTube ndio ilianza kuchangamsha vijana
Kuamusha wakaamuka.
hata kuamsha wakaona kwamba mtu anaweza akapata pesa, mtu anaweza akapata elfu, anaweza kujulikana.
Na kujulikana.
Hapo hapo najua kwamba hii itakuwa hatua ingine, kwani ukitaka kuendelea, ukiona kwamba umesha maliza hapa Rwanda, vuka enda Uganda, nenda Burundi,
Angalia wengine wanafanya namna gani.
upate experience, upate namna unaweza ukasema hao watu wanatumia hivi, acha niongeze nichange na vya kwetu, nione. Sasa najua kila siku kutangaza kwenye lugha ya Kinyarwanda,
Vipindi vyote kwa lugha ya Kinyarwanda.
kwa lugha ya Kinyarwanda, hii itakuwa changamoto ya kuwa na wa nyumbani, mtangazaji hapo nyumbani, ya wenyeji.
Inakuwa ya wenyeji.
Na tumesema kwamba serikali yetu imetufungulia njia za kufanya biashara, za kufanya utangazaji. Unaweza kwenda kila nchi, kwani umesema kwamba mwandishi wa habari, na ni lazima mwandishi wa habari yote anayejua kwamba nafanya kazi vizuri na ni lazima uwe na vitambulisho, kwani unaweza kupata fursa ya kwenda Tanzania
Anapasha kujua. Au Kenya, au Uganda, Zambia, Malawi.
au Kenya au Uganda, hapo pote, na ni lazima uwe kila siku kae na vitambulisho vyako.
Na kuna mwandishi wa habari hana kitambulisho kinaweza kumsaidia kusudi avuke nchi jirani.
Hata kuna wengi hawana vitambulisho hata vya hapa nchi isipokuwa vile vya kuvuka hawana vile vya RMC.
Na kuna mwenye unaweza kukuta na hana kadi ya kazi.
Ya kadi ya kazi ndio nasema tu.
Ndio.
Lakini najua kwamba hiki kipindi
Kitatuamusha.
kitatuamsha, kitaamusha wenzetu.
Na watu wasiogope wakati una kuja tu tuongee namna ngazi yote unaweza kusemea kwa lugha ya Kiswahili, kuja tu tuongee, hakuna shida.
Kuna mtu ambaye anaweza kutazama hiki kipindi ambayo unajua kwamba unajua Kiswahili, tunakualika
Tunamwalika.
kuja hapa tuongee kuhusu
Maendeleo, kuhusu vijana, kuhusu kila kitu.
Maendeleo, Kuhusu maisha. Asante sana na mimi nashukuru kwa muda wako.
Asante sana kwa watazamaji wa Africana TV pamoja na WTV. Mnatufuata kwenye mtandao www.africanapost.com. Huyu ni Sam Kakire, huyu ni msanii hapa Rwanda kwa mtandao wa YouTube. Ukimfuata ufuate Urugendo Online TV, ufanye subscribe. Na wengine wote tunawapongeza kabisa. Mkuja tuzungumze kwa lugha ya Kiswahili. Jina langu Yohana Mbatizaji, mkipenda sasa mufanye subscribe kwa hivi vipindi vyetu. Ukiwa na neno unataka kuongea na sisi kwenye simu, unakuta hapa chini tunaandika simu, unipigie kisha tuzungumze kwa lugha ya Kiswahili, msiogope kabisa. Kipindi chetu cha pili tutakuwa Nyamirambo, Nyamirambo na Pajo. Kwa lugha ya Kiswahili tutaendelea.
Tutaenda pale tutazungumza na wale wakaji wa hapa.
Asante sana Sam.
Nashukuru sana, naitwa Sam Gakire, nawashukuru.